Absolute nonsense. You protect the weak until they become strong before they can compete. Always. This is the rule. This is the rule everywhere. But our leaders, even if we tell them that, they dare not argue. They can't argue. Wanaogopa. So you can't say no. So one, as you say, one is the weakness, our own weaknesses, the internal weaknesses, and really until we remove those internal weaknesses, we can't begin moving. But the internal weaknesses are not the only problem. The problem is this pressure from the rich that we should open up our markets for competition. I'm told we have opened now here for banking, for instance, banking. Now banking, Tanzania banking to compete with Europe, with the European and North American banking. This is nonsensical. Can NBC, is NBC free to open a branch in New York? NBC? Can NBC really open a branch in New York? So when you are saying, let's be treated equal, are you really saying that this equality will give NBC an opportunity to open a branch in New York? This is rubbish. Absolute rubbish.
Kama jamii na kama watu binafsi. Nchi yetu ina maliasili nyingi. Tutaweka mazingira mazuri ya wananchi kutumia maliasili hizo ikiwemo ardhi, bahari, maziwa, mifugo na madini. Katika kufanya hivyo, tutaweka mkazo katika kuwapa wananchi uwezo wa elimu na ujuzi na uwezo wa mitaji. Elimu, afya, maji safi, miundo mbinu na ushirika ni mambo yatakayotiliwa mkazo mkubwa katika kujenga uwezo wa wananchi kujitegemea na kujiendeleza. Kama ilivyosisitiza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kazi iliyo mbele yetu ni kujenga msingi wa uchumi wa kisasa wa taifa linalojitegemea na uwezeshaji kiuchumi wa wananchi wetu, ama mhimili mkuu wa uhuru na mapinduzi yetu. Kama wanafunzi wa Mwalimu, tunakabiliwa sasa na mtihani mwingine, nao ni vipi tutaidumisha amani na utulivu baada ya uchaguzi, kusahau tofauti zetu za kisiasa na kuendelea kujenga taifa letu kama ndugu. Napenda kuwahakikishieni kuwa kwa upande wetu serikalini na katika Chama cha Mapinduzi tunaanza uongozi bila kinyongo na yoyote, na tuko tayari kufanya kila linalowezekana kujenga mahusiano mema kati ya vyama vyote vya siasa na kati ya serikali na wananchi wote. Mwalimu alitulea kama watu wa moja, ndugu wa familia moja iitwayo Tanzania. Hatuwezi kuruhusu mfumo wa demokrasia ya vyama vingi utumiwe na yeyote yule ndani na nje ya nchi kama mwanya wa kupenyeza sumu ya kutugawa na kudhoofisha sifa zetu za Utanzania. Wananchi tuwe macho na serikali itakuwa macho. Haki za waliotupigia kura.
Leo kuna watu wamefanya fujo, na wanafanya fujo kwa madai kwamba ile gesi mali yao, hawataki iende kokote. Nililisemea na narudia kulisemea, rasilimali ya nchi hii popote ilipo ni mali ya Watanzania wote. Tukianza kusema zabibu ya Dodoma ni ya Wadodoma, almasi ya Shinyanga ya Mwadui ya watu wa Mwadui, dhahabu ya watu wa Nyarugusu, kahawa ya watu wa Bukoba na Kilimanjaro na hatuna tena kitu kinachoitwa taifa. Nchi ya namna hiyo duniani haipo. Kama tunataka kutengeneza maajabu ya Mtwara, tuyatengeneze sisi wa Tanzania, na hilo hatukubali, hatutaliruhusu. Nchi hii ni moja Rasilimali za nchi hii ni za watu wote. Lakini naposema hivyo, rasilimali zile zitatumika kwa ajili ya manufaa ya wote, pamoja na wale ambapo rasilimali hizo zinatoka. Nilieleze, simesema namna, nimesema mara mbili mara tatu kwamba haya kwa pale Mtwara hapajasahaulika. Iko mipango kabambe ya kutumia gesi ile pale kujenga viwanda vya mbolea, kujenga viwanda vya viwanda mbalimbali vitakavyotumia gesi ile kwa maendeleo pale.
Una kaimu? Nani mkurugenzi ambaye yuko hapa?
Mkurugenzi ameenda kwenye mkutano kwa ajili ya uchaguzi.
Maana yake ni sasa wewe si una kaimu?
Ndio.
Nataka hicho choo baada ya siku 7 kiwe kimekamilika.
Sawa mheshimiwa.
Na kisipokamilika mwambie huyo mkurugenzi aandike barua ya kuacha kazi.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Ndio mheshimiwa.
DC yuko wapi? Yuko hapa DC?
Yupo.
DC hayupo?
Yupo.
Njoo hapa DC. Wewe si ndio DC nimekupa hapa? Kwa nini watu wangu wanahangaika hata vyoo hawana?
Ni kweli, lakini wameanza kuchimba na maji yako karibu, na nimemwagiza mkurugenzi atekeleze hilo.
Hili soko limeanza lini?
Ili soko lina muda mrefu na tumelikuta.
Sasa muda mrefu wote watu hawaendi choo.
Choo kimekuwa kinajaa.
Una nyumba hapa wewe DC?
Ndio mkuu.
Iko wapi?
Iko mtaa wa pili hapa.
Mtaa wa pili.
Ndio kutoka.
Kwa hiyo kwa wiki, kwa siku hizi 7, mnanielewa ndugu zangu? Mtakuwa mnaenda kwa DC pamoja na kwa mkurugenzi kwenda kujisaidia. Kibiti oye! Kwa hiyo DC pamoja na mkurugenzi muwafungulie hawa watu wa sokoni, akibanwa aje hapo mpaka mtakapojua maana ya kujenga choo kwa ajili ya watu hawa. Haiwezekani nchi hii ikakosa choo, mnakusanya bilioni 1.8. Kibiti oye! Kibiti oye! Choo oye! Choo oye! Kwa hiyo ndani ya siku 7 akibanwa pale mtu, na mimi niko very serious, watakuwa wanakwenda kwa DC na kwa mkurugenzi. Wao wanawahi, mnahatarishia maji ya kutosha wakati lakini kama mna akili mtajenga usiku na mchana. Mnaweza mkajenga hata vyoo 5. Bilioni 1 zote hizo mnazokusanya kwa wananchi hao, halafu mnashindwa kujenga choo. Jamani, ninaomba basi mniruhusu, nimetoka kwenye msiba. Najua kero bado nyingi. Nitakuja siku moja tukae tuzungumze wote pamoja. Leo ninatoka kwenye msiba, niliona niwasalimu ndugu zangu. Sawa ndugu zangu, nitakuja siku moja tukae tuzungumze vizuri. Haya, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa DC, shughulikia swala la choo hapa. Mkurugenzi, toa pesa za choo. Tena msijenge choo kimoja, mjenge vyoo vya kutosha hapa. Alafu mnaofanya sokoni mko wapi? Mnafanya biashara hapa? Kuanzia leo mpaka kitakapojengwa choo hakuna kulipa ushuru hapo. Kibiti oye! Na nimuone mkurugenzi anakwenda kuwadai hawa pesa mpaka mtakapowajengea choo tena vizuri, ndio watalipa. Kuanzia leo mpaka choo kitakapokuja hakuna kulipa nini? Ushuru. Kibiti oye! Nimemaliza. Mungu awabariki sana.
Wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10. Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake. Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta.
Mipango ya mazishi inafanywa na mtajulishwa. Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo.
Bali ni lugha ya Afrika na iliyoenea duniani kote. Hoja zao ndizo zilizowezesha Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO wakati wa mkutano wa 41 wa nchi wanachama uliofanyika mwezi Novemba mwaka juzi 2021 nchini Ufaransa kufanya uamuzi wa kuwa na siku ya Kiswahili duniani. Hivyo basi, niwapongeze wote walioshiriki katika kufanikisha uamuzi wa kuwa na siku hii maalum. Ndugu zangu wa Tanzania na wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili, ni ukweli kwamba baadhi ya mifarakano na migongano inayojitokeza duniani inachangiwa na kutokuwepo kwa lugha inayounganisha jamii na kuleta maelewano. Kwa upande wa Tanzania, tunafarijika kuwa na umoja na mshikamano unaochangiwa na kuwa na lugha ya kitaifa inayounganisha Watanzania na kuleta amani na utulivu, na kwa pamoja kutuwezesha kujenga taifa letu kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni. Kwa kuzingatia hilo, jukumu la kukiendeleza na kupigania Kiswahili ili kipae zaidi kimataifa liko mikononi kwetu. Kukua kwa matumizi ya Kiswahili duniani kumeibua mataifa ambayo yameamua kutumia lugha hiyo. Hii ni fursa kwa Watanzania kufundisha Kiswahili katika mataifa hayo. Niwahakikishie kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka mikakati ya kuwahamasisha Watanzania wenye weledi katika lugha ya Kiswahili kuchangamkia fursa zitokanazo na kukua kwa lugha kama vile ukalimani, tafsiri, uhariri, uandishi wa habari, uandishi wa vitabu, utangazaji na ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni na hata utungaji na uimbaji wa nyimbo na muziki. Kiswahili sasa kinatumika katika mikutano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na Umoja wa Afrika. Hivyo Tanzania kama kitovu cha lugha hii hatuna budi kukipa nguvu na kuongeza matumizi yake katika nyanja za kiuchumi, kidiplomasia, sayansi na teknolojia. Kwa muktadha huu, napendekeza kauli mbiu ya Siku ya Kiswahili Duniani kwa mwaka huu wa 2023 isomeke: Kiswahili ni zaidi ya lugha. Serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tayari imeandaa mkakati wa taifa uliozinduliwa tarehe 7 Julai mwaka 2022 wenye lengo la kuifanya Kiswahili kuwa bidhaa itakayouzika duniani kote. Aidha, nitumie fursa hii kutoa wito kwa wakuu wa nchi na serikali kuhamasisha kufundishwa kwa lugha ya Kiswahili katika nchi zao, kwa kuwa matumizi ya lugha hii ni mapana zaidi na yenye tija. Ndugu wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili popote mlipo duniani, namalizia hotuba yangu kwa kuwapongeza wale wote mnaoadhimisha Siku ya Kiswahili Duniani. Ahadi ya Watanzania kwenu ni kuyafanyia kazi maazimio yote yatakayoibuliwa katika majukwaa mbalimbali yanayohusiana na matumizi na maendeleo ya lugha ya Kiswahili. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.